Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kabla pia nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kurejesha jina langu, lakini washukuru sana wajumbe wa mkutano huu mkuu wa UWT kwa kuniamini na kunichagua kwa kura za ndio na kutokea mshindi wa kwanza kwa hatua ya kwanza. Na niseme kwamba nimeridhika na uchaguzi ulivyoendeshwa. Uchaguzi ulikuwa wa huru na haki, lakini hakukuwa na manunguniko, ulikuwa wa wazi. Kwa hiyo tumejiridhisha ni kutokana na misingi ya chama. Leo sina maneno mengi ya kusema. Nashukuru chama changu cha Mapinduzi, Mama Samia mitano tena na Dr. Mwinyi mitano tena. Na kuchaguliwa kwangu sio mwisho wa safari. Sisi ni walinzi wa kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi, na safari ndio imeanza hapa. Tunakwenda kuzilinda kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi, maana tayari wanazo za kutosha, lakini sisi ni walinzi na hatutovaa makoti au mabega ya kusema tunasherehekea ushindi wetu. Tunakwenda kulinda kura za Mama Samia na Dr. Mwinyi. 28 tuna tik Oktoba.
Na Mheshimiwa, tunafahamu ushindi wako unakwenda moja kwa moja kuwasimamia wanawake wa mkoa huu wa Kaskazini, na wale kuchagua ni sehemu tu ya wanawake, ila wako wengi huko mtaani na wanatamani kusikia labda pengine kipi ambacho unakwenda kuahidi katika kipindi hiki chako cha pili cha uongozi.
Mimi niwaahidi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameniamini leo wakanipa dhamana hii kwa hatua ya kwanza. Niseme nitakuwa role model wa viongozi wangu wa kitaifa Mama Samia na Dr. Mwinyi. Na mimi ni mara pili ubunge huu. Waliona kipindi cha mwanzo nilivyotekeleza ilani, lakini waliniona nilivyojitoa kwa wanawake wenzangu. Kwa hiyo mimi huu nitakuwa ni mwendelezo. Watarajie makubwa tena kushuka chini kwenye matawi mpaka taifa. Chama kimeniamini, lazima nikiheshimu na lazima nikifanyie kazi, lakini lazima niwatumikie wananchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha nafanya yale ambayo yanatakiwa.